Mambo vipi mwana 19HS, karibu tena kwenye siku nyingine. Kabla sijaendelea, ningependa kukukumbusha kulike, kushare na kusubscribe video zetu YouTube ili ukapate kuziona kwa uharaka. Kuna msemo ambao wanaume wengi wanasema kwamba wanawake hawaeleweki, kwamba unaweza ukamnunulia gari lakini akaenda akatembea na mwanaume ambaye anamjazia mafuta. Wanaume wengi wakiwa wamekuwa hata watu wanaume wengi wa karibu yangu mimi, either ni ndugu, cousin, kaka au watu wengine, wamekuwa wakisema kwamba hawaelewi wanawake. Steve, mambo?
Mambo poa.
Karibu sana za wiki iliyopita.
Poa, japokuwa na changamoto kidogo ya kifua, lakini nitajitahidi tuendane na watu watuelewe leo nini maana ya huo msemo na jinsi gani unaweza ukaendana nao.
Okay. Sawa. Basi tusipoteze muda, tuende moja kwa moja kwenye mada ambayo nilikuwa nimeintroduce hapa. Unaweza ukatusaidia kutuelezea ni kwa nini wanaume wanakuwa hawaelewi wanawake walivyo?
Okay. Kuna vitu kadhaa ambavyo nitakwenda kuvitaja ambavyo vinasababisha mwanaume ashindwe kumwelewa mwanamke au yeye ndo anakuwa haeleweki kwa mwanamke. Umeona? Jambo la kwanza ambalo linapelekea mwanaume anashindwa kumwelewa mwanamke ni either ni physical and emotional impact katika hormone cycle. Yaani kimwili au kihisia, ambapo kunatokana na mabadiliko ya kihomoni ambayo mwanamke huwa anayapitia. By the way, mwanamke ni mmoja ya viumbe ambao asilimia kubwa ya maisha yake anaendeshwa na hormones. Homoni, hata maamuzi ni emotional. Ya, homoni ndo zinapeleka emotion. Kwa mwanamke ni kiumbe ambaye hormones zake zinazalishwa kwa wingi sana. Na kuna phases ambazo kwenye maisha mwanamke huwa anazipitia na ndo zinazopelekea homoni hizo kuwa zinazalishwa. Phase ya kwanza ni menstruation cycle, kipindi ambacho anaingia kwenye siku zake za mwezi. Hapa kunazalishwa homoni ambazo kuna muda kabla ya kuingia kwenye siku zake anakuwa ni mtu mwenye hasira, anakuja kwa mtu mwenye furaha, yani anakuwa na wanaita wenyewe wanajiita mood swing. Unaweza ukaamka leo mmecheka, baadaye ukamrudia mtu amenuna, sababu ya hizi hormones zinazozalishwa. She's not in control. Yani watu wengi wanaamini mwanamke anatakiwa control hichi kitu, lakini by the way hawezi kucontrol. The only thing anabidi aelewe, yani ajielewe yeye kwamba okay, mimi sasa hivi niko kwenye hali fulani, kwa hiyo hii hali, hizi homoni zinazozalishwa zinanisukuma nifanye kitu fulani, kwa hiyo I should control myself. Umeona? Eh? Lakini kwa sababu ni hormone, anakuwa driven na zile hormone, anashindwa kuji control. Sasa the only way ni mwanaume kuelewa kwamba okay, muda huu tuliokuwepo mwenzangu anapitia phase hii. Umeona eh?
Okay.
Kwamba sasa hivi yuko katika kipindi fulani, kwa hiyo I have to understand the other phase ambayo mwanamke anapitia kwenye maisha yake au kipindi ambacho anapitia ni kipindi cha ujauzito. Pale pia kuna hormone huwa zinazalishwa, ndo vile unakuta labda kama mwanamke alikuwa anapenda labda kuku, anaanza kupenda ugali. Sasa kwa mama ambaye si muelewa anashindwa kuelewa, yaani sasa imekuwaje, mimba tu inamsababisha anisumbua hivi, umeona eh? Kwa mwanaume anashindwa kuelewa kwamba okay, mwanamke wangu mimi kwa nini anakuwa hivi? Maanake akielewa kwamba kipindi cha ujauzito huwa pia tabia za mwanamke zinabadilika, ni rahisi kwa yeye kuendana naye na kutokuwa na hizo misunderstanding. Umeona? Kitu kingine ambacho na ndo ambacho ni wakati ambao probably kwa wanaume wanapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yao ni wakati wa menopause, ule ukomo wa hedhi. Mwanamke hapa anakuwa ni mtu wa hasira sana.
na kwa sababu ya hizo homoni ambazo zinazalishwa kipindi hicho, inakuwa ni homoni za hasira.
Zinakuwa released.
Ndio utakuta kuna wale wamama ofisini, unakuta wanadada wadogo wanaajiriwa, yani wanawachukia, yani nyumbani huko baba labda anataka kuwa naye karibu, mama anakuwa mgomvi. Ndio wakati kama mama ana kazi anahamia kwa watoto, hataki usumbufu and stuff like that. Sasa manake mwanaume anataka akiona mwanamke yuko kwenye menopause, manake anabidi aanze kumwelewa kwamba okay, she's menopause, kwa kuna tabia hizi na hizi na hizi ata develop.
Aanze kuelewa, okay.
Umeona? Maanake akidevelop hizi tabia, mimi sitakiwi ni react, kwa sababu mwanaume amepewa uwezo wa kureason. Maanake uwezo wa kureason ni kuiona hali, kuichambua na kuamua kuishi nayo. Yaani na wewe sasa, by the way, pia unajua mwanaume naye ana emotion. Kwa hiyo sasa, lakini emotion zake zinakuwa driven na certain situation. Akishindwa ku reason, akazipa emotion nafasi, maana yake na yeye anaamua sasa kwa hisia. Kwa maana yake maamuzi ya kihisia yakaamuliwa na maamuzi ya kihisia, maana yake kutakuwa na misunderstanding. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni kwenye upande wa emotion and physical. Kwa mwanaume anashindwa kumuelewa mwanamke kwa sababu ya nature ya hizo hormones zake zinapelekea vitu gani, ana phases zipi kwenye maisha yake.
Nature. Yaani ni kwa jinsi nilivyosikia unavyonielezea hapo, ni muhimu sana wanaume kuelewa hizi phases. Yaani kama mtu unasikia hapa, itakusaidia kuishi na mwanamke wako vizuri Yes,
Bila migogoro, ugomvi, kuona labda huyu kuna kitu ananinyima kwa sababu kuna kitu anafanya, lakini it's not like that.
And most men, yani watu wengi hawanaga ufahamu wa hivi vitu. Yaani yeye anachotaka kwa, yani hana ujuzi wa vitu kama hivi kwamba mwanamke kuna muda anapitia vitu fulani vitu fulani. Yeye anachotaka ni wewe tu uwe kama anavyotaka kwenye kichwa chake.
Sio yeye anavyotaka yeye. Yaani anachotokea hapo ni it's about nature. Unajua hata tunachokieleza hapa ni nature ya mwanamke. Kwa hiyo mwanaume anataka mwanamke achukue nature ya kiume. Yaani sasa maanake uignore hormones zako, uanze ku reason kama yeye.
Kama yeye,
Yaani way your emotional decision. Yaani
Yaani anaona kwa nini unakuwa na mahasira haraka kati yeye hana.
Hana hasira au haizi akanuna siku nzima. Anaweza akawa na matatizo yake anapitia, lakini asinune. Umeona? Au akaja tu mtu amekasirika tu, akahisi labda umemkasirikia yeye, kumbe ni homoni zake, homoni zako labda ile pain mwanamke anayopitia kipindi cha menstruation kampelekea akawa tu amekasirika. Kwa hiyo mtu akahisi ni yeye amekasirikiwa, lakini kumbe ni kuelewa kwamba okay, sasa hivi yuko sehemu fulani, so atakuwa hivi ndani ya siku 3 atarudi normal. And kitu labda ujauzito akimaliza atarudi kwenye maisha yake ya kawaida. Kwa kipindi cha menopause kikifika wakati fulani atarudi tu, anaweza asirudi kama mwanzo, lakini in certain way atatulia, kwa sababu wanawake kukubalia katika ile phase ya menopause, kujiandaa kuingia kuwepo na kuwepo kwenye hiyo menopause, wao pia huwa hawaelewi. Kwa hiyo the only way wana signal hasira. Wale ambao wanapata bahati nzuri ya kuelewa, mara nyingi huwa wanajaribu kucontrol hiyo hali. Wale ambao huwa hawaelewi ndo inakuwa ni mshike mshike sana ndani ya ndoa. Ndio utakuta baba analala chumba hichi, mama analala chumba hichi. Umeona? Au baba akisema chochote mama ameruka naye. Umeona? Jambo la pili ambalo linapelekea mwanaume kushindwa kumwelewa mwanamke ni ile awareness ya mwanamke katika masuala ya safety, katika masuala ya, yani mwanamke yuko aware sana, yuko na aware ni ufahamu, yuko na ufahamu sana kuhusu usalama wake.
Anafahamu.
Yaani mwanamke yuko aware sana na usalama wake. Kwa hiyo, na kwa nini anakuwa aware sana na usalama wake? Kwa sababu mwanamke kwa alivyotengenezwa kwa asili yake, yuko prone to violence and harassment. Kwa sababu ya kwanza she's weak katika muscle, nguvu na nini, kwa hiyo yuko weak katika violence. Umeona?
Lakini kitu kingine harassment, sababu how women designed, amekuwa designed katika in terms ya imagination ya mwanaume. Yani unajua, na ndo hapa narudia tena, next week tutapiga tena mjadala wa wanaume, alafu utaelewa kwa nini itakuwa hivyo. Yani the way men, mwanaume alivyokuwa designed, how he wired, amekuwa designed kwenye picture ya mwanamke, yani shape ya mwanamke, sura, macho, mdomo, kucheka, akisonya, yani imagination ya mwanaume imetengenezwa hapo, sio? Umeelewa? Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya yeye alivyotengenezwa, kwa mwanaume anaweza akamuona mwanamke labda aseme ana shape, mwanaume akamharass, akamnyanyasa. Mwanamke unakuta amevaa tu kwa sababu amemwona coworkers wake amevaa, lakini sasa mwanamke kwa sababu yeye imagination haziko vile, kwa haja anticipate kama watu watamu mwenzake hana shape, yeye ana shape. Mnaweza mkavaa nguo moja, mwenzako ana shape, hauna. Huyu ambaye ana shape atakuwa harassed, wewe ambaye hauna, watu watakuchukulia tu normal. Umenipata?
Ndio.
Ehe. Kwa mfano, kuna msemo mmoja nasikiaga wanawake wengi wanakwambia, yaani mwanaume anatamanije chupi ya mwanamke? Au hiyo kitu ambacho wanawake huwa wanajiulizaga sana, hawapati jibu kwa sababu ya hawana imagination. Mwanaume anavyoona chupi haoni nguo, inampeleka kwenye imagination ya kitu kingine.
Ah, okay.
Sio, umeelewa? Ndo mwingine kama wakuta labda mwingine anaweza akaona chupi akabaka au akaenda akafanya masturbation kwa sababu ya imagination. He imagine, you feel we mwanamke hawezi kufeel chupi, sio? Umeelewa? Anamfeel mtu. Mwanaume ana imagine hii inavaliwa wapi,
Aha, okay.
si umenipata? Yani yake he is wired to connect.
Yaani kwa hiyo mwanaume ndio maana wanasema yani kwa hiyo mwanaume akimwona mwanamke hivi akimtamani anakuwa tayari ameshaanza kuimagine vitu vingine.
Ana imagination tayari. Yani mwanaume hahitaji kukufeel.
E, tofauti na sisi mwanamke akimwona labda mwanaume attractive, yani ana develop feelings, moyo ndo una
Na ana appreciate, lakini anaweza asilale naye.
Yani tu lakini yani kunakuwa labda kama amempenda fulani, lakini sio kuanza kutamani.
Lakini ingekuwa yes, ingekuwa anamweza kuimagine, ingekuwa mwanamke ana hiyo sense of imagination, manake mwanamke yule alikuwa angeweza kulala na yule mwanaume. Amemwona, okay, anampenda, lakini hajamtengenezea hizo hisia. Umeona, anakuona, anakuappreciate ulivyo na nini, lakini sio in a way wewe unavyo.
Another imagination.
Umenipata? Kwa kuwa mwanamke yuko katika prone hiyo to harassment and violence, kwa hiyo anakuwa yuko makini sana na kila anachokifanya, lakini pia huwa anaonyesha uoga. Anaweza akaona kwa sababu ya ile harassment au violence, kwa mwanamke anatengenezwa na uoga, anaweza akaona mende akaruka. Umeona? Anaweza usiku labda mnatoka akakwambia nisindikize. Sasa wanaume wengi hawaelewi, yani kwenda tu hapo unaogopa, lakini kwa sababu ya ile how she is wired on the situation of safety. Umeona? Au mnaweza mkaenda sehemu, na ndio maana wanawake wengi zile kazi ambazo zina take risk ya maisha. Let me nikwambie bana, mimi huwa napenda sana meme zile za mwanaume labda ameruka kwenye ghorofa amepiga kichwa kwenye tofali. Sasa most of women, they never understand it. Kwa sababu ile safety ni priority kwake. Kwa hiyo anavyoona mwanaume anaona mwanaume mkatili, lakini sio mkatili. Mwanaume yeye safety kwake sio primary issue. Yeye ana enjoy. Ndio maana unakuta labda mwanaume kuna zile kazi labda za usalama ambazo zinahatarisha maisha, jeshi, sijui polisi.
Mwingine yuko passionate.
Siku hizi unaona wanawake, lakini sio kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hizo kazi
Very risky.
Very risk. Kwa hiyo wanawake wana avoid risk than taking risk. Ndio utakuta wanawake kuna zile kazi ambazo kama shule, walimu, uandishi wa habari. Siku hizi japokuwa uandishi wa habari kuna zile habari za kwenye vita huwa wengi hawaprefer. Wanaume wengi ndio wako kwenye habari za vita. Yaani habari nyingi za nenda Kwenye vyombo vikubwa vya habari, kwa mfano Marekani CNN, nenda Al Jazeera, wanaenda kwenye vita moja kwa moja na wanaume, sio wanawake. Mimi sijai kuona mwandishi wa mwanamke, sijui wapo, lakini wengi sana wanaume, kwa sababu ya nature ya mwanaume kutake risk ni sehemu ya maisha yake.
Japo wapo, yes.
Lakini kwa sasa maana yake mwanaume anashindwa kumwelewa mwanamke hapa kwamba anaogopa. Wanawake wengi ukifanya utafiti hawezi kulala bila kuwasha taa. Fanya utafiti utagundua usiku anaacha taa wazi kama haishi na mwanaume au kama hajazoea hiyo. Wengi huwa wanaogopa, lakini kinachotisha wanawake ni ile picha aliyojenga kwenye giza. Giza lina shida. Kwa hiyo mwanaume anashindwa, "Ah, sasa anachogopa nini?" Yani unajua ni dukani labda usiku anaogopa nini, lakini ni kutokana na hiyo safety awareness. Umeona he. Lakini kitu kingine ambacho mwanaume hapa na hapa ndo huwa ni mtihani mkubwa sana kwa wanaume kuwaelewa wanawake ni the pressure of beauty standard of society. Ile pressure ni shinikizo, eh? Shinikizo la uzuri kutoka kwa jamii kwa mwanamke. Yani the way mwanamke alivyo, kuna expectation ambazo wanaume huwa wanawapa, na hapa ndo inapelekea siku hizi umeona wadada wengi anaenda Uturuki, anaongeza makalio, anaenda anaongeza manyonyo yake, Pua, mara makeup, mara jichubue, mara siasuke hivi, mara ehe.
Ametengeneza pua.
Sasa hiyo ndo kitu ambayo wanaume huwa wanashindwa kuelewa wanawake. Yaani hapo ni sehemu ambayo mwanaume anashindwa sana kumwelewa mwanamke kwa sababu ni vitu ambavyo kwake yeye
Havina umuhimu.
Havina umuhimu, na ndio maana unaweza ukawa wewe kama mwanamke umejitahidi, umepigilia mwenyewe, umenyoka mwenyewe and then akaenda akatoka tu na dada wa kazi ambaye ananyoa panki, sijui unaelewa, yaani kitu unthinkable.
Unaenda zako spa, sijui nini.
Unaelewa. Lakini mwanaume hakuelewi, ndio maana unaweza ukajiandaa mkaamka ndani ya dakika 5 mwanaume yuko tayari, mwanamke dakika 20. Umeona hapo? Au ama kitu kingine, wakuta mi nishaona sana, wakuta labda mama mwenye nyumba au bosi tu mkubwa ofisini pale akashindana na mtu wa usafi. Yani,
Yaani mtu ambaye yuko chini kwake sana.
Yani they never match, hawawezi kufikiana. Huyu ameaccomplish kila kitu, huyu ndo kabisa, lakini utakuta huyu anashindana. Sasa hapo wanaume ni ngumu kumwelewa. Na ndo inapelekea nowadays wanawake wana miili yao wanaiacha sana wazi kwa sababu hichi kitu, pressure hii ya uzuri. Ukuta
Kila mtu ana seek attention.
Ukuta labda kuna mfanyakazi wa chini kavaa kimini, bosi naye kesho kagonga kimini, sijui unaelewa nini, anataka kushindana yani na mimi kama mguna, lakini sasa kile kimini ulichovaa unajua madhara yake yanakuja kukuletea baadaye.
Na yeye aonekane.
Maana yake utaanza kugombana na wanaume kwenye ofisi yako, kwa sababu tayari mtu ana paja lile, huyu mwanamke atakuwa hivi tayari anakuwa yuko wired. Umeona? Ni kwamba wanaume wanaanza kuona huyu mwanamke labda sasa hivi anatutega, umeelewa? Lakini kumbe mtu kavaa kwa ajili yake, lakini sasa kwa sababu ulivyovaa na unashindana na pressure ya kuwa mzuri, hasa watu wanahisi wewe ni una invite, wanasema invitation to treat, eh?
Yeah.
Ehe. Au labda umevaa nguo yako ya mwenzako bwana alipiga na nguo yake fulani ikaonyesha shape na wewe umegonga kesho nguo ya kuonyesha shape, mwanaume no, anaona, ah, invitation to treat yani. You see, kwa hapa wanaume huwa hawaelewi wanawake kwamba yaani wanawake wanaovaa sio wote wanaovaa vimini wanajiuza, sio wote wanavaa nguo za kubana, anataka kuvutia, akuvute wewe kama mwanaume.
Au mtu labda ameweka zake staili ya nywele, watu wanadhania ameweka kwa ajili ya kumimpress, yani mwanaume tu.
Lakini maana yake sasa pia mwanamke inabidi aelewe kwamba anachokifanya matokeo yake
Ni yapi?
Nikivaa nguo fupi nikipita kwenye kijiwe cha bodaboda nikapigiwa miluzi na bodaboda, usishangae kwa sababu ya kile ulichokifanya.
Usishangae.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio ile sasa utakuta wanaume wanakasa hivi, yule si mama mchungaji yule, kile kinguo alichovaa ni kinguo gani? Unaelewa? Kwa mwanaume haelewi. Sasa mwanamke hajulikani ana nini, yani haeleweki.
Yes.
Umeona pale, kwa sababu yani ana status lakini anafanya vitu vya mtu ambaye hana hiyo status. Umeona? Kwa hiyo kwa mtindo huo mwanaume ni ngumu sana kumuelewa mwanamke unless awe equipped na knowledge ambayo kama hii ambayo tunaizungumza hapa. Maanake mwanaume akiwa na hii knowledge anaelewa okay, amependeza, ana shape, lakini hakuvaa kwa ajili yangu mimi. Probably anamvalia mume wake au anaweza kavaa kwa kujienjoy yeye mwenyewe. Mwanamke haitomsumbua. Kitu kingine ambacho kinafanya mwanamke asieleweke kwa mwanaume ni swala la uthubutu au kujiamini. Kuna watu wanashindwa kuelewa kwamba sio watu wote wanaouza baa au hoteli wanajiuza. Wengine wanafanya kazi ili wapate kuendesha maisha, lakini kwa mtizamo huu umetengenezeka ni kwamba kila mwanamke anaenda kwenye yale maeneo, either ni kunywa au anauza, basi ana mtu ambaye amefuata wanaume. Umenipata? Kwa hiyo imekuwa ikipelekea wanaume sana kutokuelewa wanawake, au mwanamke ambaye yuko busy labda anafanya shughuli zake, wengine wanaweza katafsiri vibaya. Umeona? Kwa hiyo hapa wanaume wengi hawaelewi, yani wana kwamba hawa mwanamke mume wake labda ana kila kitu, kwa nini anaenda kufanya kazi? Sio, umeelewa?
Ndio.
Au mume wake hana kitu, anakaa nyumbani. Umeona? Au amejitolea kukuza familia, ameachana na kazi. You see? Kwa hiyo imekuwa inashindwa, yani inachanganya, mwanaume anashindwa kuelewa kwamba mwanamke huwa anataka nini. Yani ana search for. Yani mwanamke anataka nini? Kwa sababu emotion zake yeye mwanaume sana ana reason, mwenzake anatumia emotion. Utabaki kwenye matangazo mwingine au kwenye wale ma video vixen anafanya music kama yule bonge la dada sasa hivi. Watu wengine wanaweza kahisi bana anacheza vile, anajiuza. Huyu mwenzake anacheza kazi. Umeelewa? Kwa hiyo sasa kuelewa kwamba huyu yuko kazini Ni ngumu.
Ni ngumu.
Wengi kwa sababu ya imagination zake na alivyo labda na anavyocheza, mwingine anahisi labda anapiga biashara pale ya kitu kingine, sio hiyo ambayo anaizungumza pale. Umeona? Ehe. Lakini pia kitu kingine ni zile traditional roles ambazo mwanamke amekuwa anakipewa na jamii. Hapa kiukweli inaonea sana huruma sana wanawake wengi. Na hapa katika sehemu ambayo unyanyasaji wanapata ni hapa, na nachelea kusema, sina uhakika sana sababu sijafanya utafiti kwenye hili, lakini probably inawezekana ndo ndoa nyingi huwa zinavunjikia hapa kwa sababu ya hizi traditional roles. Wanaume wengi hawazipi uzito sana hizi kazi za asili ya mwanamke na hawaamini kama ni kazi ambazo zinachosha. Kwa mfano kazi ya ku manage relationship, kwamba mwanaume arudi atavaa nguo gani kesho, atakula nini akipende, yani zile ambazo managing relationship,
Yaani kuna vile vitu ambavyo vinaonekana ni vidogo vidogo.
Lakini iko exhausted, zama exhausted sana mwanamke. Kwa hiyo sasa according to nature na hormones zake zilivyo, unakuta labda ana loss interest in sex. Kwa mwanaume anahisi labda mwanamke anamfanyia ukatili. Sijui umeelewa? Manake mwanaume ambaye sio ngolana, ah bana, basi wewe mimi nikatafute tu huko nje, mwanamke wangu mimi ananikunjia. Lakini by the way, lakini haelewi kwamba ni kwa sababu ya traditional roles zina exhaust sana mwanamke. Umeona? Lakini pia ile ku take care of children, wanawake wengi au mtoto amezaliwa, Usiku kucha mwanamke anahangaika naye, lakini anakuwa ana demand, hujapika, huja nini, anamharass.
Alafu bado yani mtu hauja
Hiyo pia inasababisha wanaume wasioelewa na kwamba kulea mtoto ni shughuli. Yani mwanaume anaamini ni sehemu ya maisha ya mwanamke, lakini by the way sometimes it's painful to her. Kwa kukutana na mwanaume ambaye anaelewa, anaelewa kwamba okay, sasa hivi anapitia wakati gani, ngoja nimsaidie mtoto. Then mwanaume mwingine, ah bwana, huyu mtoto ana kelele.
Yani inakuwa yani hata mwanamke anakuwa turned off.
Kama
Yani hapo yani labda ni katika elimu uliotoa hapo umenikumbusha vitu vingine ambavyo yani mwanamke ana appreciate kwa mwanaume, yani hata kama alikuwa labda tuseme labda kwa wanandoa, huyo mdada unakuta yani hiyo siku alikuwa amechoka sana, ameamka asubuhi, amepika chai, amekupasia nguo, amesafisha nyumba, amedili na watoto nini, lakini hata kama amechoka, alafu ukafanya tu kitu kimoja kikamweka kwenye feelings ambayo anaweza labda kwa wale wanandoa kwenye kushiriki, unakuta anashiriki na wewe hata kama alikuwa amechoka yani, lakini umeamsha hisia zake. Sasa pale unapokuwa hujamu appreciate napo inamfanya
Yeah, of course mi kidogo kama nilikuwa nasikia bana baba zetu kaambia bana, yani tunakula huku lakini nikifika nyumbani hata vijiko viwili nile, sababu mwanamke ametumia energy yake kupika, maanake usipokula akiamka anajisikia vibaya sana kwa sababu ya hiyo. Zile ziko exhausted na by the way me I understand and appreciate women kwa hivyo wanavyofanya na majukumu wanafanya. Kwa kitu kingine ni hiyo kama hiyo nilisema take care ya mtoto, lakini pia kumanage pia mazingira ya zile ya nyumbani, usafi, labda vile vitu viwepo, uzuri wa nyumba, ni vitu ambavyo vina exhaustion. Yani of course zile traditional roles ambazo mwanamke anafanya. Of course traditional roles za mwanaume ni zinatumia energy kubwa, ndio maana anataka zinaonekana labda na nini, lakini kwa mwanamke kwa sababu hazionekana, labda kufuta nyumba, kupamba, kuweka maua, yani vitu kwa mwanaume of course it doesn't make sense, lakini vinamfanya mwanamke anachoka. Umeona? Na kwa sasa anaporudi labda mwanamke labda anakwambia amechoka, mwanaume haelewi, au na huyu anafanya makusudi
Yeah, sure.
and stuff like that. Kwa hivyo vitu ambavyo nimevizungumza ni vina sehemu kubwa sana ya mwanaume kutokumwelewa mwanamke. Lakini pia cha mwisho kabisa, ukiachana na hizo vitu vyote, vinakuja kwenye mjumuisho wa kitu kimoja, nature. Yani ili upate kidogo kuelewa kuhusu mwanamke, you have to understand about the nature ya mwanamke ni nini. Maanake nature ya mwanamke ni emotion. Kwa sasa lazima uelewe na emotion zipi, wakati gani, akiwa hivi iwe vipi, yani kama ndio hivyo umenunua gari la milioni 20, hakikisha uwe na mafuta. Au usinunue gari la milioni 20 afu una hayo mafuta, maanake utamfanya huyu mtu atafute hayo mafuta, sababu the way women wako designed, they are designed about the end product. It's not about the process. Mwanaume is about the process. Ndio maana mwanaume anaweza akatoka na wanawake hata 10 nje, lakini akawa na upendo mkubwa sana kwa mke wake, sio kwamba hampendi, lakini ni ngumu kwa mwanamke akatoka na mwanaume mwingine akampenda mume wake.
Yes.
Ngumu, sababu mwanamke yuko concerned na end product, the beauty of end product. Ndio hiyo sasa unasema ununua gari la milioni 20 lakini mafuta 5,000 imekuwa kikwazo, au simu ya milioni 5 vocha tu kuleta shida.
Yeah.
Kwa hiyo the only thing to live in peace first is to understand. It's not about to know. Ya kujua jambo la kwanza, kuelewa ndo jambo la msingi.
Okay.
Umeona? Kwa sababu mwingine anaweza akajua akakulaumu, mimi najua kwa sababu uko hivi, sababu hii, lakini hatake responsibility kwamba okay, I have to understand this, I have to live this ili isiwe hivi na hivi. Kwa leo mimi ningeomba niishie hapa, lakini next week I promise you nitakuja kueleza pia kwa wanawake kwa nini wanaswali, wanaume wanatakaga nini.
Okay. Sawa.
Sisi tunasema hatuwaelewi wanawake, wanawake huwa wanasema hawajui wanaume wanatakaga nini.
Yeah.
Kwa hiyo next week tutatoa jibu la hilo swali.
Swali. Okay. Asante sana, karibuni tena siku nyingine.